Tawala Baba, tawala Baba, nani hapa anatawala Yesu wangu? Yo, tawala Baba, tawala Baba, nani hapa Baba, tawala, tawala Yesu, yo, Baba, yo. Oh, tawala, Baba, tawala, Baba, huduma zetu Baba, tawala, tawala Yesu, yo Baba, Yesu, oh. Yo, tawala, Yesu, tawala, Baba, nani hapa Baba, tawala, tawala Baba, haleluya Baba, oh, oh, tawala, Yesu, tawala Baba, nani hapa Baba, tawala Baba, oh, tawala, yo, tawala, Yesu, tawala Baba, huduma zako Baba, tawala, tawala Baba, haleluya Baba, oh, tawala, Yesu, tawala Baba, salama zetu Baba, tawala Baba, tawala, haleluya Baba, oh, yo. Tawala, Yesu, tawala Baba, familia zetu Baba, tawala, tawala Baba, haleluya Baba, oh, tawala, Yesu, tawala Baba, huduma zetu Baba, tawala, tawala Baba, haleluya, oh, tawala, Baba, tawala Baba, huduma zetu Baba, tawala, tawala Baba, yo, Baba, tawala, yo, tawala, Baba, tawala Baba, salama zetu Baba, tawala, tawala Baba, haleluya Yesu, oh, oh, tawala. Amen. Amen. Ay. Twende na mwimbaji wa wokovu. Muko nyuma wengi, Wakristo wengi wamejazana nyuma, msogee mbele. Sijui huko nyuma mnakupendea nini? Twende na 291. Mimi mwenye hatia. Mimi mwenye hatia nilikombolewa kwa damu iliyokuwa. Dhambi zangu na zako alizichukua, msalaba wako Golgotha. Dhambi zangu, dhambi zimetundikwa msalabani alipojitoa Mwokozi. Alidharauliwa, Tunamhitaji mmoja wa wimbo. Karibu ndugu yetu Wilson, umshukuru Mungu wetu kwa wimbo wako, na katika wimbo huu shemasi azungushe kapu la matoleo.
Shalom. Nitashukuru Mungu kwa sababu aliponya mtoto wangu Daudi. Alikuwa anaharisha. Nashukuru Mungu ameshapona. Nitaimba Chant des Aigles 211. Tunajifunza tu nyimbo polepole. Yeah. Un chrétien, je deviens être, mais j'ignore le bonheur que Jésus, mon divin maître, vient apporter dans un cœur. Oh, la paix que Jésus donne, je ne la connaissais pas. Tout sur mon chemin rayonne, depuis qu'il conduit mes pas. Oh, la paix que Jésus donne, je ne la connaissais pas. Tout sur mon chemin rayonne, depuis qu'il conduit mes pas. Sa puissance souveraine maintenant règne sur moi. Du péché brisé la chaîne, me rend vainqueur par la foi. Oh, la paix que Jésus donne, je ne la connaissais pas. Tout sur mon chemin rayonne, depuis qu'il conduit mes pas. Oh, la paix que Jésus donne, je ne la connaissais pas. Sur mon chemin rayonne, depuis qu'il conduit mes pas. Et tranquille, moi j'avance, m'appuyant sur mon Sauveur. Son adorable présence me donne le vrai bonheur. Oh, la paix que Jésus donne, je ne la connaissais pas. Tout sur mon chemin rayonne, depuis qu'il conduit mes pas. Oh, la paix que Jésus donne, je ne la connaissais pas. Tout sur mon chemin rayonne, depuis qu'il conduit mes pas.
Amen. Amen. Tuwe wima. Matendo ya Pita akili zetu. Oh, matendo ya Mungu Baba yapita akili zetu. Karibu kwa
Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunasema asanti kwa uweza wako na neema yako ya ajabu. Mwimbaji akaimba kwamba matendo yako Bwana yapita fahamu, yapita akili zetu. Oh, asante Yesu. Tunapolala Bwana, tunalala kama mizoga, tunalala kama wafu. Wengine Bwana wanaishia tu kulala, hawataamka. Lakini sisi Bwana, neema hiyo ya ajabu Bwana umetupea na tumepata kuona mapambazuko ya asubuhi. Tunashukuru Yesu Kristo kwa neema hiyo ya ajabu. Sisi tunaiona ya ajabu Yesu Kristo, lakini wapagani hawaioni kuwa ni kama ni ya ajabu, wanaona kama ni kawaida, lakini Bwana sisi tunaiona ni ya ajabu, na kweli ni ya ajabu ukitafakari vizuri. Tunashukuru Bwana kwa neema hii ya ajabu. Tunashukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Haijalishi Bwana madhaifu yetu, lakini Bwana tunaendelea tu kuwa pamoja na sisi. Tunashukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Pokea sifa za midomo yetu Yesu Kristo. Wewe Bwana, wana wako na binti zako twaja mbele ya macho yako Bwana, tukiendelea kuomba rehema. Uturehemu, wanyonge sana na wadhaifu sana ni sisi. Tumekuja mbele ya macho yako, tuko wanyonge sana Yesu Kristo. Tusamehewe na wewe Mfalme wa mbingu na nchi. Turehemu Bwana, tutakase, utuonee chini ya damu. Bwana, madhaifu ni mengi ndani yetu. Turehemu Mfalme wa mbingu na nchi. Hakika usipate kutuhesabilia, maana ni mengi zaidi Yesu. Tusamehe Mfalme wa mbingu na nchi. Tusamehe Yesu Kristo. Tusamehe Yesu Kristo. Tuoshe na ile damu yako ya hisopo iliyomwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zetu Yesu. Kisha tuoshe Bwana wangu, ndani ya mikono yangu nina kapu la zaka na matoleo. Yesu Kristo, bariki kila mmoja aliyonyosha mkono wake Yesu. Umbariki Bwana kazi anayotumika Yesu. Mjaze nguvu Yesu Kristo. Umjaze nguvu Mfalme wa mbingu na nchi. Bariki na yule ambaye hakupata siku ya leo. Umbariki siku nyingine Bwana, apate Bwana hamu ya kukutolea. Umbariki Yesu Kristo. Tunasema asante kwa sababu utazidi kuwabariki wote. Utazidi kutubariki sote Yesu. Ibada la leo mikononi mwako. Tuonekanie Yesu Kristo. Tunaalika Roho wako Mtakatifu awe kiongozi Bwana wangu. Atuongoze katika nyimbo, atuongoze katika neno. Maneno tutakayolishwa Bwana yatokane na wewe, yatoke kwako Yesu Kristo. Mkufunzi wetu wa leo mikononi mwako, umpake kaa la moto midomoni mwake. Yesu Kristo, maneno utakayozungumza Bwana yatuonye na kutukaripia. Asante maana Bwana utazidi kuwa pamoja nasi katika ibada la siku ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo tukiomba na kuamini, hayo machache apite chini ya damu. Amen.
Amen. Twende na wimbo wa kukaribisha neno. Tutaenda na mwimbaji wa wokovu. Tunaenda na 293, mwimbaji wa wokovu, nchi nzuri, nchi nzuri ya raha ajabu, nchi nzuri ya raha ajabu, kwa imani tuna simbali, Baba atungojea sababu ametuandalia. Twende na wimbo huo. Nchi nzuri ya raha ajabu, kwa imani twaona si mbali. Baba akingojea sababu, ametuandalia. Tukutane, tukutane sisi sote huko juu nyumbani mwa Baba, tukutane sisi sote huko juu nyumbani, tukutane sisi sote huko
Sote uko juu nyumbani mwa Baba, uko juu kwa amani, tutaimba na kushangilia, kutolea makundi shukurani kwa sababu alitumikia. Tukutane, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane, tukutane, sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Amen. Amen.
Monya Yesu asele awera otoya. Monya Yesu asele awera.
Yawe onye uwanja wote
Monya Yesu asele awera. Monya Yesu asele
onye
Monya Yesu asele
Bwana abariki sana. Haleluya. Ndiyo, ni siku nyingine yenye majaliwa makubwa sana. Basi kabla ya kuliendea somo letu, kuna jambo fupi ambalo ninatamani kulirekebisha. Kuna jambo ambalo tuliweza kulizungumza Jumapili ya kwamba Anania na Safira waliingia, na ukichunguza kwenye YouTube, kwenye Google, samahani ndugu, ungezima kidogo alafu utawasha tena. Tutasoma pale kwenye Ufunuo 14 tuanze 9, tushuke mpaka kwenye 11, tusome kwa utukufu wa Kristo Bwana wetu. Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake. Naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwanakondoo. Na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana na usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Tuombe. Bwana Yesu mtakatifu,
Amen.
Mungu ambaye uliona makutano yalipokufuata ulipanda milimani, na katika kilima kile Baba ulifunua kinywa ukafundisha, ukasema heri, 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 ikimaanisha amebarikiwa.
Amen.
Na sisi Baba tumepanda katika kilima hiki kitakatifu cha neno lako ili tutamke heri, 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 amebarikiwa. Basi Mungu bariki asikiaye na asomaye.
Ndiyo.
Sisi sote kama wanadamu ambao kila mmoja alipotea kwa njia yake, tukarudishwa na wewe.
Amen. Kweli kabisa.
Njoo Yesu, hili neno ni takatifu, hili neno limekusudiwa wana, hili neno ni nguzo ya moto, hili neno ni uzima, hili neno lina mamlaka, hili neno linaponya, neno lenyewe linakwangua kila aina ya dhambi na uchafu.
Amen.
Karibia Bwana, yule malaika wa agano angelikuja, angelinivaa Baba kama chombo ili apate kunena mbele za mkutano mnyenyekevu.
Amen.
Bwana, karibu Mungu, usiruhusu jambo moja ndogo kutoka kwangu Bwana. Wewe uliyezuia ulimi wa Zekaria usinene mpaka alipozaliwa mtoto Yohana, zuia ulimi wangu Mwokozi. Somo hili ni ngumu, nabii anasema katika masomo ili na muhuri wa Pasaka limekuwa ngumu. Ee Bwana, libariki somo lako. Asante Baba kwa sababu uko miongoni mwetu ukitenda ishara na muujiza. Kwa Bwana Yesu Kristo tunaomba, amen. Bwana abariki sana. Basi ndugu anaweza kuendelea na chombo chake cha kurekodia. Wapendwa, tunaendelea kujulisha tuko wakati mgumu sana. Wakati ambao tabiri zote zilizonenwa zinatimia mbele yetu. Na huu wakati ni wakati wa kuwa chonjo na makini, kwa sababu bwana harusi yu karibu sana. Hatari kwa mwanamwali ambaye atatumia mafuta vibaya sana. Tuna somo letu ubaoni linalosema alama ya mnyama. Somo hili limekuwa na utata mkubwa sana katika walimu wakijaribu kueleza mambo tofauti tofauti kuhusiana na alama ya mnyama. Na hapo kuna mambo mawili, kuna mnyama na kuna alama ya mnyama. Mnyama na alama na alama ya mnyama. Huyu mnyama ukiangalia kwenye jumbe ya sikukuu ya baragumu ambayo imehubiriwa 64/7/19, mnyama ni papa.
Yeah.
Mnyama ni papa.
Mm.
Utakaposoma Ufunuo mahali panasemwa nikaona mnyama ambaye nabii anasema katika zamani zile Danieli alipoona wale wanyama walijikusanya kwa pamoja wakaunda kundi, ndipo akageuka kuwa mnyama mmoja akaitwa joka. Na huyo sio mnyama, maana wengi wanaweka vipicha ya kwamba atakuja ana vichwa, kichwa kimoja hivi kinatema moto, kingine hivi. Na huo ni mtazamo ambao Wayahudi walikaa zamani za kale, wakafikiri ndivyo Yesu alivyokuja. Walichora vipicha picha, alipokuja alisia Yesu Kristo wakamkosa, kwa sababu ya mitazamo ya mafundisho ya wanadamu. Mnyama ni mtu, leo ni binadamu, anaishi na kula,
Mm. Mm. Mm-hmm.
na sera zake ndizo sasa zimezagaa katika makanisa mengi ambayo leo ni madhehebu.
Mm.
Haleluya! Huyo ndiye mnyama ambaye unasikia mnyama. Wakikwambia kingine, Urusi hapana, sio Urusi. Oh, Marekani mnaenda sasa kwa mnyama. Sio Marekani. Mnyama ni papa mwenyewe. Amina. Sasa alama ya mnyama ni alama ya huyo mtu sasa. Sawa? Twende tunaelewa vizuri. Alama ya mnyama ni alama ya papa. Sasa utajuaje umekwisha kuwa nayo?
Ndiyo.
Utajuaje imekwisha kukufikia? Shetani leo azuii mwanadamu kwenda kanisani. Haleluya. Shetani hana mpango wa kuzuia mwanadamu kwenda kanisani.
Yote. Oh,
Wala ahangaiki kuzuia mwanadamu kuingia mchumba cha maombi.
Unaona?
Ndiyo.
Hayo yote amempa tu nenda, lakini angalia katika kile chumba cha maombi ataweka sasa mitazamo mle ndani. Nikitoka mimi nimegombana na mke wangu, basi sitatubu na mke wangu, nafuata baba wa chumba cha maombi. Unaona sasa anakuruhusu uende, lakini mle ndani ameweka mitego ili akunase sasa. Haleluya! Neno linasema tubuni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, kama mmekoseana ninyi kwa ninyi. Sio kwa baba wa maombi, sio kwa mama wa maombi, na niliiba bata ya ndugu Odavie.
Bongo kabisa.
Ndio maana waombaji wengi wataenda kuzimu, wanafunga sana.
Ndiyo.
Hapa hakuna mtu anafunga kama wale ndugu pale. Kufunga
Maono ya hatari.
hii kutubu, unawaza se abatubu bako banatubu me nje ya barabara. Haleluya! Kama ni kuimba hapa tunaimba hapa frere na badala batu wanapiga pendo hii ajali suti, analala chini nayo, anapiga pozi, anagagaa, ajali udongo mwekundu.
Tumulanga no.
Haleluya! Amejazwa furaha ya ajabu, mafuta ambayo labda sisi hapa tuko nayo,
Hatuna frere, hatuna.
alama ya mnyama. Unaweza ukawa mkanisa na ushaka kuwa nayo
Miaka yote.
na uko na tabiri. Unaona sasa ajabu, hata kuzuia kuwa na karama vyote vile. Kwanza anakupa karama, mandoto, manini, kuverti na huko ishaka kuwa nayo. Hivi leo utaenda unajua kama uko nayo
Tuambie.
na kama hauko nayo hivi leo.
Ile tunajuana hapa hivi.
Hiyo alama ya mnyama ambayo tunaisikia kule kwetu kukambi, niwaambie kitu kimoja. Sasa ilifika tukaanza kumwagiliwa dawa. Sasa za kwanza kwanza zimoya dawa hivi kwenye mikono, wanatia dawa hapa chini, wanatia dawa hapa, unatoka. Watu wanaenda wanatembea, tunatoka mwa mnyama hivi. Watu wakaanza sema sasa hivi tunaingia mnyama hivi.
Ndio tunaingia huko. Kazi kabisa.
Watu wakaletewa finga, kulikuwa dawa ya blue hivi, unaenda kufanya hivi. Wengine wanasema elole. Watu wanasema si ye mnyama anafika.
Mnyama.
Unaona?
Amen.
Watu wako wanaenda wanabashiri bashiri. Na hivyo vimaimani hivyo ndio vinafanya watu kwenda kukwama sehemu, asema anakimbia mnyama. Corona ilipofika wakasema ndo amekuja sasa, msipigwe chanjo. Na hivi wanasema si mwenyewe atapigwa chanjo, atapewa na franga. Unaona, bako wanaonga watu juu wapate ile nani, alama ya mnyama. Haleluya! Je, ile ni alama ya mnyama?
Bongo kabisa. Ni chanjo tu ya polio.
Haleluya, haleluya, haleluya. Mjumbe ni hatari. Mjumbe huyu frere huyu. Huyu frere alikuwa mtu wa Mungu.
Bongo.
Wageni msikie hii. Hapa tukwaje tunaabudu Branham. Ndo shida huko wanaambia watu waseme unayua banakuwa wanaabudu abudu Branham abayo watu Bwana Yesu. Uko unakuya ingia. Filipo alimwambia Nathanaeli, njoo ujionee.
Kweli kabisa.
Sukuo unakuya tu. Basi vya kuambiliwa si vinaongeza ongeza. Labda leo waliona mgeni alikuja ndio walishanje formula. Kesho tena ukuye. Haleluya! Si ndio utaona sasa kama wako wanaabudu abudu Branham, kama wanaabudu mtu, kama wanakwenda wanaingia mti, utaona humu.
Shuhudia.
Njoo ujionee Nathanaeli.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen. Haleluya.
Oh.
Ndiyo.
Hakuna kanuni ila Kristo.
Hakuna.
Hakuna sheria ila upendo.
Kweli frere.
Hakuna kitabu ila Biblia. Haleluya!
Banakuwa na masheria sana sana, masheria yao.
Sheria mingi.
Hakuna sheria hapo, si ni Biblia ile ile.
Ndiyo baba. Na kwa shetani kuko masheria.
Alama ya mnyama,
Eh.
alama ya mnyama.
Amen.
Na nabii anakuambia hivi, hatari hizi iko kwa siri. Ndio maana tunasema unaweza ukakuwa hapa, usiangalie kujazwa yako leo.
Hapana.
Usiangalie aseme mie hivi ndio nakuwaga napita pale mbele, amusikiagi bahubiri banaanguka. Banaenda anguka mu banamuke.
Hata
Yaani alikuwa anahubiri na esprit ya maanguko ilikuwa mule ndani.
mpaka na wanaume.
Alama alikuwa nayo ya mnyama.
Kweli kabisa.
Tuko mwisho wa barabara hivi. Ange baragumu ya mwisho hivi iko nalia pom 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 pom. Watu wanawaza si kitarumbeta kitakuya, wanaangalia kule kumlima, njoo kile kitarumbeta kinaanza lia pom pom pom, sasa tuanze Mkristo.
Ndio ile sasa. Hakuna.
Ni neno ambalo limefunuliwa na nabii ambalo ndilo mzito wa sana, ambalo ndilo litaambia watu namna haya makanisa yanavyotembea mpaka kuja kwa Bwana wetu. Haleluya. Hakuna kitarumbeta kile kitatoka huko. Usikione hivyo, utabakia na unaangalia kitarumbeta kumulima.
Leo tarumbeta yote hii hapa. Iko napiga huko.
Unaona wenyewe watu watabakia tu vile. Kumbe tarumbeta ishakalia. Na ndio anasema sasa wengine wataanza kujiuliza, mbona tuyaona vile vyenyewe tulikuwa tunafundishwa na pastor wetu? Alikuwa anatuambia aseme tutaona kwanza amani, kisha tutaona Mungu atakuja na mawingu na tarumbeta njoo italia. Mbona tuyaona tarumbeta? Na alikuwa anasoma Biblia.
Ilipigwa pale kote.
Alama ya mnyama.
Eh.
Uisaka ipigwa bila wewe kujua.
Eh. Mapema.
Si furaha hivi, hatusikii furaha kabisa.
Kweli.
Hivi tunasema hapa ndio ukweli, na kama sio ukweli tena nitarudia hapa nitubu mie.
Kweli.
Sitakawia mie, aseme nikale na dhambi nikuye kufa. Juu niko na ubiri, unajua shetani ni mjanja. Juu uko na ubiri, uanze kusikia aibu, usiende kutubu. Nitashinda fulana na vile mwenyewe aliombewa.
Eh.
Afre, mie ni nani? Sengele purusa. Ni kidogo tena nisamee baba. Ni kidogo tena nisamee. Na mwenyewe atakana na vya kwake kula, si bibi yangu atanidharau. Akudharau. Alidharauliwa Yesu, aliachwa buchi mbele ya mama yake. Uko na dharau gani wewe? Basi kukula manguo mbele ya mama yako. Ye. Hivi bana badanganya sasa alikuwa na kanguo hapo kawapi? Buchi. Haleluya. Tubu hapa tu mara moja. Alama ya mnyama hivi.
Amen.
Wengine wanasema hivi, aseme ni kuna chipu. Acha tuseme kama muda utaisha, tutaishia pale kwenye tunaishia. Kuna hii, samahani, ni BCI.
Eh.
Hii hapa. Hii hapa inasema ni brain computer, brain computer. Alafu hii hapa ni interface. Sawa? BCI inaitwa ni brain computer na interface au brain computer interface. Hii hapa ambayo ni chip leo inatangazwa itakuwa inawekwa kwenye ubongo. Huku kwenye ubongo wanasema kwamba itasaidia mwanadamu kutibu magonjwa, kujua fikra, walemavu wa akili. Na hiyo leo hivi inatikisa dunia, aseme mujipange.
Mnyama.
Hii hapa ndio mnyama hii sasa. Juu ukiwekwa ile banaanza kukukontrole. Unaona venyewe watu wanadanganyika. Hii nayo ni bongo.
Ni ile ya mkubwa.
Hii sio mnyama hii BCI. Hii chip hii sio mnyama. Kula kunyumba kula tulikuwa tunaogopa nyoka. Mnaenda mpori hivi Bengine magambuti watu wako wanatembea, wengine anakuwa mpaka na alongi yuko nayo pale aseme na vingine kama vya toba Sema nyoka isinikule, niko naogopa nyoka. Lakini mnajua tulikuwa tunalala nazo munyumba. Juu ya giza utatosha tala wapi? Hivi wenyewe mnakuwa hapa sasa, twala utaitosha wapi? Unawakisha hivi kale ka nyasi na kakimalizika unaingia mlingeti, kakimalizika vile mpaka asubuhi huko mgiza. Sasa unaenda lala, kumbe unalalia nyoka. Ndio utasikia kale mwili yake na baridi, kabaridi hivi. Nyoka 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 nyoka. Unaona? Lakini ulikimbia mpori na kumbe uko nayo mnyumba. Ndivyo walivyo wanadamu. Tunakimbia mnyama tukimwangalilia mbali kule. Yule yule yule. Kumbe ishakuwa mnyumba yako. Kwenye unaenda abudu ndio uko naye. Ni hatari hivi. Hivi nakwambia ni hatari. Tusimkimbia sema iko kule.
Ingekuwa.
Haleluya, haleluya. Oh, Yesu Kristo Bwana. Alama ya mnyama. Tuone muhuri ya Mungu 66 imehubiriwa 54 5 14. Mambo mazuri sana. Natamani nirukeruke. Niko nasikia furaha vizuri kabisa.
Amen.
54 5 14 muhuri ya Mungu. Kila wakati tunaanza 66. Wanaoandika isiwe haraka sana. 66 pale. Kila wakati kitu fulani kidogo kinapozuka, nabii huyo sasa anaanza kutuambia. Kitu kidogo kinapozuka nchini, kila mtu alisema hiyo ni alama ya mnyama.
Ndiyo. Mm.
Kumbe hata kipindi cha manabii hivi vyote vilikuwa kwa viisha kuwa.
Ndiyo, ndiyo.
Watu wanaona kitu wanasema hiyo ndio alama ya mnyama, wanaanza kukimbia. Kunatoka kitu, hiyo ndio yenyewe, wanaanza kukimbia.
Ndiyo.
Wakati wale nilikuwa nimefanywa kasisi katika kanisa la Kibaptisti. Wakati niliposikia juu ya NRA vema, kila mtu alisema hiyo ndiyo ile alama ya mnyama. Alafu basi kila kitu kinaanza moja kwa moja ni alama ya mnyama.
Mm.
Hii NRA ilikuwa tu ni shirika ambayo inaletea watu vitu vya bunduki. NRA
Mhm.
imeundwa mwaka 1871, ndio imeundwa hapa Marekani. Ilipoinuka hawa sheria za kutunza bunduki, kufanyiwa mazoezi ya bunduki za moto, ndio ilikuwa jambo la NRA. Ilipokuja hii, watu wote mnyama anakuja, ile alama njoo hii. Kipindi ya manabii sio leo. Sasa tuone, sababu tumegundua uongo umekuwa mwingi. Tutakosa kupigwa chanjo.
Mhm.
Tusikula hata soja ya kabila nayo ni mnyama.
Mhm.
Hapana. Sasa swali la kwanza, nini alama ya mnyama?
Mm.
Tuanze kujua sasa nini alama ya mnyama. Tuone, tufungue jumbe Umoja wa Muungano. Umoja wa Muungano. Umoja wa Muungano. Imehubiriwa 58, 12 28, 58 12 28. Tutaenda aya yake ya 148. Umoja wa Muungano, Umoja wa Muungano 148. Neno la Mungu linasema nini? Tuanze kuona sasa hiyo alama ya mnyama, ile alama ni nini? Mbona yote yalionyewa tunaona kwamba ni ya kutudanganya. 148. Huwezi kukaa bila kuegemea upande wowote. Cha kwanza ujue hivi, hakuna mtu ambaye atakuwa omilie katikati.
Ndiyo.
Kuwa kwenye alama ya mnyama au sitakuwa kwenye alama ya Mungu, nitabakia hapa katikati. Vuta hiyo mawazo. Hivi leo wewe unajua kwamba tangu sasa kila mtu yuko upande wake.
Ndiyo.
Hivi tuko hapa, kama si upande wa Bwana Yesu Kristo, utakuwa upande wa adui.
Kweli.
Kama si alama ya Bwana Yesu Kristo, ni alama ya shetani.
Ndiyo.
Hakuna kingine. Na wewe kule ndani mule utaenda unajikontrole tu na kujua mie hivi hii mahubiri ilinipanga niko huku. Haleluya! Biblia ilisema katika siku hizi kwamba kila mtu ambaye hakutiwa muhuri na Roho Mtakatifu angekuwa na alama ya mnyama.
Ndiyo.
Alama ya mnyama ni nini? Kutokuamini.
Mm.
Haleluya! Alama ya mnyama ni nini? Kutokuamini.
Mhm.
Sisa sisa soixante-six. Hiyo nayo itatuchanganya. Sasa ile sisa soixante-six nayo,
Mm.
kama muda ukiruhusu tutaona pale. Si tubiyue ndio vile, ndio maana kukia kukanisa. Sio kukuyakuya tu alama ya mnyama, alafu watu wanawaza labda ni vitu vyenyewe viko kule mavideo inatuonyeshaka kule kanisa ishaenda, ndio wanaleta mipanga, wanaanza kata watu mikono, wanaanza fanya vile, unaona? Na hivyo ndio viko musie vinaikala, hatujui kwamba je, leo au hapo nyuma vilikuwepo au havipo. Haleluya! Kutokuamini. Kutokuamini nini? Neno la wakati wenu.
Neno la wakati.
Hapana kila neno.
Neno la wakati.
Tutajenga tena meli hapa.
Mhm.
Tuanze hubiri tena vya kujenga meli hapa. Waliingia mumeli moja, nabii alisema. Walitoka Sodoma mbili. Na tatu sio tena hii hapa. Ni kutoka kuingia uzimani. Ndio inabaki tu ukamilifu ule wa tatu. Haleluya! Kwa hivyo hatuna ujumbe tena wa kutoka Msodoma.
Eh?
Hatuna ujumbe tena wa kuingia mumeli.
Eh.
Tuko na ujumbe sasa wa kutoka hapa twende mbingu.
Amen.
Mbingu. Haleluya! Kutokuamini neno la wakati ambalo limetujia. Amjui ni nini ikiwa mchungaji wenu amewafundisha katika Agano la Kale wakati baragumu ilipolia. Kama huyo mtu alitaka kuwa huru, kama mtu alitaka, sio batu walikupendea,
Mm. Wewe.
sio kukuwa force.
Mm.
Yaani ukisikia tu baragumu na weye muweye mkuwa uamuzi mtu na hataki hivi, ukitaka leo utaenda unapata ile muhuri ya Mungu kama uko nayo.
Amen.
Haleluya! Hiyo ikwaje inaangalia sisi nitaenda kwanza kuuliza pastor wetu ile yenyewe alihubiri pale, huko hapo.
Mm.
Nitaenda kwanza nifanye kikao mie na baba na mama tu haviko hivyo. Siku utakufa ndio utajua kama utaenda na mie baba yako kama watoto yangu pale. Ndio utajua kama utaenda na bwana yako.
Mbona? Wewe.
Hiyo kikao ngali na ngoela sema maamuzi itoke huku. Siku ya kwenda ndio utajua maamuzi ilikuwa yako binafsi.
Eh.
Kutokuamini neno la wakati tayari ndio muhuri huo.
Kazi ya muhuri wa wakati.
Sasa ilipopigwa baragumu, baragumu ingeweza kuwa usamani kama huyo mtu alitaka kuwa huru, angeweza kuwa huru. Ikiwa hakutaka, angeenda kwenye mwimo na kutobolewa sikio lake kwa umma, kwa sababu alikataa kuwa huru. Basi ukikataa kuwa huru, basi utamtumikia mnyampara huyo siku zote, siku zako zote, nawe umepotea.
Ya yote kuishi.
Kule Wayahudi ndio walikuwa wanafanya vile, baragumu inapigwa, batumwa wote, bwana mwenye anasikia, kila mtu Anajiweka huru na utumwa. Sasa kama ukichukua maamuzi kwamba mimi sipendi, aha, utaitwa manyampara, wanaitwa, unatobolewa sikio, ndio alama ya shetani, na hautatoka pale, unabakia mtumwa maisha yako yote.
Hata ubingili.
Usipoliamini neno la Mungu, utapokea mapepo, itakuweka ugumu wa moyo, utakuwa na ubishi, wewe ndio utakuwa miuaji, yaani utabakia sasa na pepo chafu za ajabu mpaka unaenda kufa nazo kama Sauli.
Mpaka unakufa kabisa. Oh, yes.
Nyampara atakukamata. Tuishaona hiyo alama. Alama ni Roho Mtakatifu, na ukimpinga unakamatiwa. Tusiwe na mawazo ya vitu vingine vingine, watoto wa Mungu aseme labda ni hiki na kile. Hayo ndio yalifanya watu wamkose Yesu.
Ndio.
Ndiyo mitazamo ya ulimwengu kufanya watu wapumbazike wamkose Mungu.
Mm. Kweli.
Sasa kuna neno moja hapa ambalo hiyo chapa itawekwaje? Kwa sababu tunasikia si sasa sisi.
Mm.
Sawa? Itawekwaje sasa hivi leo au tuyue mtu aisha kuwa nayo? Inakuwaje? Na hatuyamuona hapa kunaandikwa sisi sisi na iko mkanisa. Tuko naye mfamilia tuyaona hapa sisi sisi sisi.
Mm.
Sasa tayari amekwisha kuwa naye. Biko aye pale.
Mm.
Atayua ye kama hivi tayari isha kuwa hapa. Sawa?
Ndio, lazima.
Twende kwenye Torati, ndugu, tuangalizie Torati. Tuanze hapo tuone vile Mungu alivyosema. Lakini hizi Biblia naona ndio maana nilisema Biblia Viswahili zimetafsiriwa katika ni Kiswahili gani? Soma kwanza hiyo 11:18 Torati.
11:18.
Nione hapa kwangu pia.
11:18 Kumbukumbu la Torati, neno la Bwana linasema,
Mm.
Ndio.
kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu.
Anza tena hapo tu.
Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu. Yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu.
Aha, amen yatosha.
Amen.
Bwana abariki sana. Hiyo inasema kwamba yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu, sawa?
Mm.
Nataka twende hapa kwenye hii ya kwangu, inasema hivi 18. Yawekeni haya maneno yangu katika mioyo yenu. Maneno yawekwe mu mioyo na akili zenu. Na akilini. Yafungeni kama alama juu ya mikono yenu na kwenye paji za nyuso zenu. Haleluya. Ina maana kumbe maneno ya Mungu tunaanza kuona alama ya Mungu hapo zamani iliwekwa mumoyo, ikapanda ikawekwa mu akili, ikatawala, ikatoka mpaka ikashuka kwenye mikono. Ndivyo walivyoambiwa kwamba watatembea na ile neema ya Mungu zamani, ambapo wafanye ima wasitoke kwenye neno. Hilo neno likae ndani, hilo neno lipande juu, hilo neno litoke nje.
Mm.
Haleluya. Sasa kama umelikataa hilo neno, kuna neno lingine litakuja, nalo litatembea vile vile, ile ile alama.
Aha.
Kama hii alama ya Mungu ilifika mpaka kwenye kipaji cha uso na mpaka kwenye mkono, alama ya shetani na yenyewe itatembea vile vile.
Ndio. Mhm.
Tunataka upate picha, usiende aseme waliongea ongea, ni Biblia ndio tuko tunasoma hivi.
Ndio.
Alama iliwekwa moyoni, akilini, paji ya uso mpaka kwenye mkono iliwekwa. Tuone nabii anasema nini hii. Nabii anafundisha nini hilo sasa? Tuanze kuona Tupo tu na ule ujumbe wetu, alama ya mnyama. Alama ya mnyama. Tuanze kwanza hapa kwenye 272. Angalia ni hesabu ya wanadamu. Maana ukisoma kwenye Ufunuo inasema kwamba pale Ufunuo 14 inasema hivi, ukihesabia kwa hesabu za wanadamu ile 666 hii. Sawa? Au hata tupasome, tusiwe haraka sana tukaje kunena yasiyo wafaidi watoto wa Mungu. Tusome 13:17. Ufunuo 13:17. Tena kwamba mtu awaye yote asiyeweza kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa hii, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Unaona? Jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Au hesabu ya jina lake. 18. Hapo ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu. Aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Sio ndo alama tunaiua?
Ndiyo.
Lakini hiyo alama ni hesabu ya jina. Ujue hivi, hiyo alama ambayo unasikiaga alama ya mnyama ni hesabu ya jina.
Ndiyo.
Na hilo jina sasa utakapolipata ndipo utafanya yale mahesabu kwa kibinadamu, hapana kimbinguni. Ndio utapata sasa ile 666.
Sita.
Mjumbe wa jioni, paragrafu ya aya ya 42, twende 272. Angalia ni hesabu ya wanadamu. Nabii anaanza kurudia na yeye aseme sasa uangalie ni hesabu ya wanadamu. Lile jina hesabu yake ni ya wanadamu.
Mm.
Na juu ya Papa wa Rumi imeandikwa.
Ndiyo.
Tulisema ni papa. Juu yake sasa imeandikwa.
Mm.
Vicarius Filii Dei. Imeandikwa katika herufi za Kirumi.
Rumi ndiyo.
Hebu ziandike wewe kwenye ziandike wewe mwenyewe.
Mm.
V I C R R. Lo. Ziandike tu katika herufi za Kirumi, kisha uchore mstari na kuzijumulisha.
Ndiyo.
Unaona nabii anavyosema, tungevijua sie hiyo mstari ungeiua kuiweka, lakini anakuambia kisha uweke mstari, usikose kuweka mstari.
Eh. Wapi na wapi? Eh.
Bila mstari utakuwa tena unapotea.
Eh.
Hivi tuko tunafuata sasa neno la Mungu, ile alama.
Amen.
Na ukisha kuweka mstari na kuzijumulisha, uone utakachopata 666. Yeye anakaa wapi? Juu ya vilima saba.
Amen. Mhm.
Tunaona ile 66 vile gisi iko.
Mhm.
Hapana kuwazawaza sasa itakuwa kashe, itakuwa inatembea ku watu wanamuona yuko na 66 hapa.
Kweli. Tayari huyo.
Mwingine anafuatwa ku, na hivyo ndivyo akili na fikra za mwanadamu zimetekwa na Ibilisi.
Amen. Kweli kabisa.
Zimetekwa kwa kujua kwamba yatatukia namna hivi masinema vinavyosema, namna ulimwengu unavyojaribu kuonyesha wakilifuata neno la Mungu.
Ndiyo.
Hapana.
Kweli.
Si mnaona ni hatari, ni mambo yaliyo mafichoni tunatembea nayo hapa na tunaona kawaida.
Mhm.
Kumbe tayari watu wamemezwa, wamenaswa, wamefungwa, wamerundikwa. Shetani hajali tena, anajua siku moja atakongoa hivi na kuwaweka ndani.
Amen.
666 iko juu ya kichwa cha yule mnyama.
Amen.
Tunafuatana vizuri hivi.
Ndiyo.
Sasa tuone nabii anaendelea kusema nini juu ya hiyo alama. Si ndio tuone sasa.
Alama ikuwe hapa, alama ikuwe kwenye mkono. Itakuwa yeye sasa hii. Tuone 54 imehubiriwa, 54 ni hii 54, alama ya mnyama 5:13, 234. Hatuko mbali hivi kwenda tunafunga 234. Tuone hapa nabii anasema nini, mambo ambayo tusingeli ya juu. Biblia ilisema 234 alama ya mnyama, jumbe yenyewe. Biblia ilisema yeye anayemwabudu yule mnyama anapokea alama yake ama herufi ya jina lake. Tumekuta hapa herufi ya jina lake. Maneno ni mengi sana, mazuri sana, kwa sababu kama ukujua herufi ya jina lake, nayo tena itakukamata pale. Mna bumitego bwingi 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 mwenyewe anaweka, akikukosa kwa haka anaenda kwa haka, akikukosa kwa haka anatafuta na haka kengine, akifeli anakutafutia ukufe mbele ya mnyama. Haleluya! Herufi au herufi ya jina lake. Sasa angalia kwenye kipaji cha uso ama mkono, na pia anarudia, anaanza kueleza ile ambayo wanasema kwenye kipaji cha uso ama mkono, hiyo inataka kufafanua kitu gani, ili tujue kama biko mubatu au biko mubatu, au ni ile ile tutaona masita sita hapa, au ni matatu yenye watu waisha chanjo chanjo. Hiyo ni maarifa. Haleluya! Ukisikia kwamba itapigwa hapa, sio aseme utaiona hivi. Ni maarifa kutoka kwa yule mnyama ambayo yamemwagwa ulimwenguni pote kujaribu kudhulumu haki ya watakatifu. La sivyo hata watakatifu wangekamatika. Yaani ni maarifa. Na pia anasema ni maarifa ile kwenye uso hapa, sio ase utaona hivi ndio inatokea ndio. Amejaza maarifa watu, maarifa ya ukengeufu. Ukengeufu ni kukataa ile kweli inapokuja. Hivi ihubiriwe kweli, bako wanasema vya bobya. Unaona ajali, ukengeufu tayari. Na pale mnyama anasema ase Aisha pata kashi. Unapokuwa unalisikia hili neno na ukienda sasa, naenda nitaenda fanya maamuzi kesho. Kesho ni ya Bwana, leo ndio yetu.
Amen.
Hatujui kama tutalamuka kesho.
Ndio, hata saa 8 hatujuku.
Hatujui. Ndio kwenye kipaji cha uso maarifa. Maarifa. Ama tendo kwenye mkono ni matendo sasa. Akisha kuingia kwenye maarifa, alama yake inashuhudiwa kwa matendo yako, vile unavyoishi.
Ndio. Amen. Mhm.
Haleluya!
Eh.
Matendo. Wazazi wanasema hapa na Tanzania kulitoka msemo kwamba usingenizaa wewe ningekuzaa mimi, usije ukanidharau. Ama bwela nyati. Mama yake ndo anaambia usingenizaa wewe ningekuzaa mimi. Yaani kama yeye asingewahi tu, labda yeye angewahi kumzaa. Na hivyo ni mtoto uzao wa kwako. Uzae wa kwako ndo utajua uchungu wa mwana. Uzae kwanza ndo utajua kukesha macho. Mzazi anamkaga macho ni mekundu rouge. Unawaza alivuta bange usiku. Mtoto ana diare, mavi ingine kumgongo. Kule kwetu muone hivi. Masaka ame tunayoona ndo zilikuwa trash za mavi. Mama anatembea barabara, hajali manukato mabaya kwa ajili yako. Unanyemba ile tunaita nini ya watoto? Diaper. Zingetoka wapi kwetu? Ananyemba ni kukusanya mtoto. Mama anakusanya, anaweka kwenye mkoba muungano na mavi. Benzake na pesa, yeye na mavi. Fika Marekani unamuinulia vidole vitatu. Una chapa ya mnyama.
Yale maarifa yamekwisha ingia. Haleluya! Acha kudharau aliyekuzaa. Maarifa ya jamii. Watoto msikie haya. Ukisikia baba na mama wanaongea jambo, sikia kwanza. Kama ni neno la Mungu likufaidi. Kama akikutuma uende uvute bangi, ndio utasema mzazi wangu ameanguka. Hiyo ndio maana alama ya mnyama, matendo yako kama yako upande wa adui, uwe mumesaje, uwe wapi, Mungu hajali na hivyo. Haleluya, haleluya. Nabii alisema tutoke kwenye udini tuingie katika Roho Mtakatifu. Matendo, mkono wako utashuhudia kile ulicho. Matendo yako yanashuhudia kile ulicho, wapendwa. Wazazi kukusanya watoto wanachangia kuporomosha mimba wazazi. Oh yes. Hatari sana. Tuko katika kizazi cha ajabu sana. Mwanadamu angejua nini kitampata baada ya haya maisha. Shetani amefanya hima sana kufunga kabisa. Lakini ukitazama uone nini kitamkuta mwanadamu, unahakikisha unaua mwanadamu mwingine. Ni mtu kama mimi leo, na hivyo naruka, hakuna majuto, majuto hayapo. Ningefanyaje kama hana baba? Tuna mama moya mzungu mule si alizaaga bake, aliingia hivyo mlenge lenge akaenda zaa batoto, mtoto hana ajui baba ni nani. Mwache mtoto akue basi. Sio dhambi moja karibisha dhambi nyingine ya mauaji. Bandugu, tunalimbikiza. Umefanya dhambi moja ya uzinzi, kisha ingine tena ya mauaji, alafu huku bado unaishi wewe na unataka sasa wewe uumwe, Yesu aingilie kati. Mnifanyie maombi. Juu wewe ni nani?
Tuombe.
Wewe njoo nani sasa?
So
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Wapendwa, Mungu anadai sana watoto wake. Tusidanganyike kwamba tutasema tuna Mungu na matendo yanashuhudia ubaya. Anakuaga na hasira, hasira ikishampanda mpaka midomo inatetemeka. Ungali na pepo, njoo ufanyiwe maombi. Hiyo ingali pepo. Mkristo hasira mpaka pua inafanya kiki. Na utasikia hasira, njoo mwenyewe baba yangu alikuaga. Uko na pepo ya baba yako. Ingali muwe. Tosha ile pepo ya baba yako. Upokee Roho Mtakatifu ambaye kwake kuna furaha. Haleluya. Mie nikale wiki hivi, siaenda kutembea hata na mmoja mwanaume hivi. Tuko na kizazi kibaya sana. Mkampuni yetu dada mmoja ameolewa, anainuka mbele ya vijana tu ovyo ovyo, anaanza sema mie kama bwana yangu nikiona aseme mambo hayaendi, naenda kwa wale mwenyewe nilizaa naye, haina shida. Kwani shida ni nini? Tusiupe mwili taabu, na masomo yako yanafundisha watoto, msizulumu mwili, mupatie raha. Kandindana mfe, fanya vile unaenda kuzimu. Hakuna kingine, kuzimu. Huko na mademo.
Hakika. Hakika kabisa.
Muwe mabikira, muolewe muko mabikira.
Amen, amen.
Nje ya hapo uishajivuruga. Na kama unajivuruga, usijivuruge tena mara mbili. Ni fie anaishi, lakini huku anakuwa na madaktari kwa uficho, wanampatiaga vitu vya majira. Fie majira ya nini? Kama mtu Iko majira ya nini? Si tuseme tu ni ya nini? Matendo yanashuhudia ni wa shetani. Iko na chapa, hatutahangaika seme ako na tumatuma mkwaya batu mpaka wanaanguka. Si tunajali na vile. Iko napiga gitari, akipiga gitari mpaka unaona mkutano yote mikwamba inapepewa. Hatujali na vile. Akipiga ngoma, ngoma hivi, akipiga ngoma watu wote wanaanguka, wengine mpaka kupelekwa kwenye mabeskeli. Hatujali vile. Tutakungojea nje ya mlango ya kanisa tukuone mkampuni uko aje. Na pia anasema mtu aliye na Roho Mtakatifu mumuache tu kidogo, mkanyage hivi ajue. Na visi anatoa vyote. Kama mtu anasema yuko na Roho Mtakatifu, mumuache siku moja, saa vile michoko michoko ya kampuni, na kuna viatu kweli, saa vile ya makampuni vinakuwa na chuma huku mbele. Boom! Ndio utaona. Abwa, imba we, nani huyo imba? Iko na imba mumoyo, angali na imba muroho. Lakini utasikia wa Yesu bakidomo kwa jina la Yesu. Maana unapolala mchawi akikuya, kinachojibia sio mwili. Wandugu, fanya experience. Kinachojibia ni kilicho ndani yako, maana huu mwili wanaufunganga huu. Huu mwili wanauchezea, lakini ndani ndipo kuna kitu kinainuka, utasikia kwa jina la Yesu. Nakuaga na la hii, nikianza kusema kwa jina nasikia sasa vile wananifinya. Sasa sema kwa jina la Yesu, kandida na mfe. Mungu yuko anakuambia wazi aseme hauna kitu. Matendo, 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 maisha. Hapana karama, hapana. Karama ni hivi, angalia. Si unaona karama, watu wengi wanadanganyana sana. Karama, unaona haya ni matunda haya. Hivi haya matunda ni mti. Tuone sawa. Hii matunda hii ni huu mti kabisa. Matunda ni mazao ambayo huu mti inaweza ikadondosha ikaanguka hata kwenye matope. Haleluya! Matunda ni mazao ya mti ambayo yakidondoka yanaanguka hata kwenye vimanyasi. Matunda yataanguka hata kwenye shimo la taka, lakini sio mti. Karama ni matunda. Karama ni matunda. Karama ni matunda. Mti ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Ina maana mtu aliye na Roho Mtakatifu anaweza kuwa na haya, na asiye na Roho Mtakatifu vinaweza kuanguka vikaingia mwenyewe. Atatabiri vya kweli, atasema vya kweli, lakini ni kandida anamfe.
Amen.
Maisha yako yanasema uko wa Mungu. Ndani ya wewe hivi unaona uko wa Mungu. Tuone Wagalatia, tufungie pale. Wagalatia, Mungu atusaidie tulipate hapa, tufungie hapa kwenye Wagalatia. Haya ambayo tumeyazungumza yatakuwa yanaenea sana. Wagalatia sura yake ya mwisho hapa. Matunda ndio yanashuhudia kile ulicho. Wagalatia sura ya 5 Asante Mungu ametusaidia kupapata. Wagalatia sura ya 5. Tuone hapa. Tuanze tu 16 tushuke kidogo. Basi nasema enendeni, ni 5:16. Enendeni kwa Roho wala hamyatimizi kamwe tamaa za mwili. Watu walio katika Roho hawatimizi kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hamko chini ya sheria. 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Tuone sasa. Hivi wewe ndio unakoshe roho yako hiyo haikwagi mie.
Ni kweli
Hiyo niko na hiyo nakuaga na hiyo. Na kama ukiona abiko muwei.
Amen.
Hapana aseme kamoya. Wewe ndio unajaza vyote. Biemea kama kamoya kangali kanakosa, kuya hapa.
Mm. Piga magoti kabisa.
Kuya hapa sababu Biblia inasema ukivunja amri moja unakosa zote. Hakuna zote utapata senke au upate sisi kwa Mungu. Kwa Mungu inakuwaga TB 10 sur 10.
Amen.
Off maximum.
Mm.
Lakini asema inakuwaga na senke kwa shetani.
Kama
Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Ndiyo haya. Ya kwanza, uasherati. Uasherati. Watu ambao hawajaoa, hawajaolewa, uasherati. Hivi ndio tunaangalia. Mimi nakuaga niko bikira. Sawa, hauko naye.
tiki hiyo hiyo.
Lakini kama sio yeye tena, tayari kuya hapa.
Hiyo
Na tunasikia kama ukilisikia na ukifanya moyo mgumu, ngo uisha kuwa naye.
Fanya kazi.
Ni neno linasema.
Amen.
Kama ukisikia hivi na ukisema asema banaweza unaenda na okay, na ile muhuri uko nayo vipi? Itakuhusu. Uasherati ya kwanza. Ya pili, uchafu. Mkristo sio mchafu. Tusidanganyike aseme oh, hii ni ile uchafu ya roho na ya mwili nayo pia.
Amen.
Haleluya. Bale wazee zamani bana, juu kwetu kulikuwa hakuna mapo ya watoto. Bakienda nyuma ya nyumba, wazee wanakuwa haraka na kuolewa wanatosha. Unasikia sasa malaika ataweza pita akakuta uchafu. Si walikuwa wanasema vile. Na kama itakuwa ni imani ile ya wazee, basi na hapa inasema uchafu usitajwe kwetu. Nyumba za serikali wanakuwa na control sana, hata ya kwako mko control. Ni wewe tu utaiacha vipi? Mko ba malaika ba Mungu mule. Sipendeki kwenda kwa nyumba ya serikali juu wanakuwa na control. Unapenda ukuwa na uchafu. Na Mungu anasema uchafu naye ni ingine karama ya shetani. Haleluya! Ufisadi humu ndimo mnarushwa, kunakula vifranga vyenyewe haviko hata njia ya Mungu, bimarushwa biko humu.
Uma profi.
Maprofi ase niko na kizi. Kama ulikula kizi pita hapa. Hivi wewe unatii kizi. Bumafuta wenyewe ulibakia kumpokea ulikubeba pita hapa. Uache unatua ile mzigo wako. Ulikuwa busoja saa vile kalikuwa kama vile kamkono, pita hapa.
Amen.
Haleluya! Alienda babu makuni mshamba ya watu na yeye mwenye shamba hakukua hapa. Pita hapa.
Shamba ya shangazi.
Nilikuwa naenda beba ile mshamba ya shangazi ile yote kisamvu. Hivi iko. Usiwaze sasa Mungu anasahau tu miaka inapita. Iko pale, pita hapa. Hivi utue shangazi, ile shangazi yenyewe ulienda iba sobe yake, uache unatua hapa. Hapa ndio kwa shangazi Yesu hapa. Haleluya!
Preach. Amen.
Pita hapa.
Lake wa Yesu.
Alikuwa anaenda kukata makuni na anaenda anavala mapantalo, asema bajua ataenda mubaki. Pita hapa. Pita hapa. Uanze tu hivi. Ibada ya sanamu. Na Biblia anasema si hii haitawekwa tena si kisanamu kile watu wanaenda piga magoti. Chochote uwekacho mbele ya Mungu.
Sanamu
Saa ya maombi inafika iko yaka kutivu. Pita hapa.
gari.
Unaona vya Mungu. Na hivi tunatoka hapo tunaenda tulibarikiwa na neno. Ulienda na dhambi ulibarikiwa.
Ibada ya sanamu. Saa ya kanisa ndo anakamata manguo aende kufura. Pita hapa. Usiweke kitu chochote mbele ya Mungu.
Amen, amen.
Mbingu za watakatifu, njia ni nyembamba. Mbingu za watakatifu sio mchezo. Pita hapa hivi. Uchawi.
Mm.
Pita hapa mbili. Hapa. Mchawi kutoka pale. Iko wapi? Pita.
Amen.
Haleluya! Haleluya!
Kweli kabisa.
Hivi ameweza toka?
Oya kuzimu.
Tunaenda mbinguni.
Eh,
Inasemaga bakisema hata asisa tu naanza kusikia mwili yote inatikisika kikikiki. Na yeye usiku iko nakula bado.
oh ya kweli.
Munaona hizo roho hivi. Pita hapa, pita hapa. Hii sio saa ya aibu. Hivi roho iko na kuita utoke pale tu upite hapa na Mungu atakujaza. Tokeni kwake enyi watu wangu, mkatengwe nao, nami nitawapokea, nitawafanya wana na binti zangu.
Amina, amina.
Mchawi pita hapa. Adui
Mm.
tukitoka hapa bado wasalimiana, pita hapa.
Yako kabisa hii.
Msimu yako muko namba ya yule dada, pita hapa. Msimu yako muko namba ya frere, pita hapa. Vile vyenye tulikorogananga ile siku hivi naogopaga. Yaani naonaga hata mkono nikipata anakuwa nampatia huku.
2000.
Huku tu juu naonaga pastor asione sasa vile si yamsalimia. Nampatia pita hapa.
2000.
Eneo liko hapa. Hivi wache unatubu. Hatutaenda na hiyo mizigo.
Pole.
Pita hapa hivi, wewe ndio unatubu. Ugomvi, wivu, hasira. Hivi wewe ndio unaangalia hivi. Haukwagi na ugomvi tena. Muwe hamuna hasira. Hasira. Hasira hivi. Hasira. Akipiga watoto hivi, anakuwa anapiga hasira inapanda. Mimi napendaga saa vile nimkamate mkoromeo. Pita hapa. Utolewe ile shetani ya kukamata watu mkoromeo. Kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Haleluya! Usiseme Mungu hayakutaji. Hivi iko naenda na kutaja sie wote. Pita hapa.
Mungu
Fitina. Mwingine asifanikiwe ndio hiyo. Yeye tu vyote vya mzuri vikue vyake. Pita hapa. Faraka. Uzushi. Uzushi. Usuda. Kusemana semana vya mbaya. Hatuko tunavifanya. Halo, halo, halo. Halo. Uliona venye alianguka sasa mkanisa. Aliwaza aseme niliona yeye alikuwa na kilato anatembea ndo alianguka. Pita hapa utaenda kuzimu. Na pia anasema tuanze tu kusemana vya mzuri.
Ndio.
Na kama tunasemana vya mbaya, pita hapa.
Amen.
Ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo, hakika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, uaminifu. Uaminifu. Bakienda mpatie ase. Naona kama Branham ndio anakuwa sasa vile ni wapole wapole. Unichungie kwanza yangu $1000. Naona sasa vile ba frere, mimi nilikuwa na dunia ba frere.
Sawa.
Kufika saa 2 usiku. Odi, odi. Naona sasa vile babangu nipatie sasa ile franga kwa. Pardon, pardon nayua ningali najikopa. Unajikopa ni zako. Ungali najikopa ni vyako. Pita hapa, sio mwaminifu.
Mm.
Alikopaka deni yenyewe alikopaka akwaje anailipa ni masababu, na miradi inaendelea mbele kule miradi. Pita hapa. Unaona? Mie hii hatukupokea, haukupokea nini? Na huko napeleka franga Kongo.
Amen.
Pita hapa na wewe ni kandida. Sio mwaminifu. Uaminifu, upole, kiasi, maneno. Mtu anapatwa na hasira, hawezi kuongea, anajizuia, anaangalia niseme nini. Kama ushapata hiyo
Ile hapo.
kiasi, yani ushakuwa na namna ya kuchuja maneno, na sio wakati wa furaha, wakati wa hasira.
Ndio.
Ndo kiasi hiyo. Hasira inawaka ndani, inawaka ndani, supervisor alimkosea, anaikala ndani, mna kitu kule mnasema naona pendo kubwa, lakini mie nitamsakia supervisor, nitamuonyesha kama mimi nakuanga mtu wa Elombe. Ye. Supervisor yu aseme nakuanga mtu wa Minembwe. Ayu aseme nakuanga Shimuma. Au ya kuwa wa Yesu ngali mtu wa familia. Mtu wa Yesu anasemanga Mungu uwasamehe kwa maana hawajui watendao. Bwana alibariki neno lake. Amen. Ndugu, ni wakati wa kuepuka alama ya mnyama. Tumesikia mengi juu ya alama ya mnyama. Mungu amejaribu kutuambia tusikimbie ya kwamba iko mbali, tusione ya kwamba iko mahali pale pa wenzetu, na labda wewe unatembea nayo, labda uko nayo hivi. Mungu amejaribu kutuchambua kuona ya kwamba kama tumepokea maarifa na yale maarifa hatutayajua, maana ni kitu cha ndani. Akasema kwamba litatoka kwenye tendo. Tendo yani ndio ile alama kwenye mkono. Amepewa ruksa aweze kufanya ima ili matendo yake yaonekane. Na Mungu na yeye walio na Mungu wana matendo ya Mungu. Na wakati huu unaposikia sauti, usifanye moyo kuwa mgumu, kwa maana usije wakati wa hatari ukavunjika, usipate dawa tena. 206. Rafiki yangu tazama, wapita njia ya milele, je utakaa? Haleluya! Jiandae, jiandae sasa na Mungu wake uwe kwa sababu ujiandae, ujiandae sasa, utakutana na Mungu, lazima uwe tayari kwa sababu utazoea, zoea haina wala amani wala salama, bali yake pekee utapokea yake, ujiandae, ujiandae sasa utakutana na Mungu, lazima uwe tayari kwa sababu utamuona. Ujiandae sasa, utakutana na Mungu, lazima uwe tayari kwa sababu uwache Alama ya mnyama imenenwa tena masikioni mwetu. Baba, sisi sote tumesikia, sisi sote tumebarikiwa.
Hallelujah. Amen. Amen.
Oh Yesu Kristo Bwana, Yesu Kristo Bwana, Yesu Kristo Bwana. Baba, saidia tuone, saidia tujue, maana hatari iko mlangoni, hatari imefika. Bwana, Ibilisi anafanya ima kufunga watu mioyo kwa udongo ili wabaki kuwa mateka. Njoo Bwana, ulisaidie neno lako na kanisa lako. Akiwepo mmoja mwenye dhambi miongoni mwetu, umjalie Baba, umjalie Yesu.
Hallelujah.
Maana nabii alisema walioko katika kanda na walio dhahiri ya kwamba neno hili limewapata.
Hallelujah.
Kumbe alituona walioko kwenye kanda. Haleluya, haleluya. Oh Bwana Yesu, karibu, karibu Baba, karibu Mungu. Mbegu njema yahitaji maji. Ongeza furaha mahali penye ukame. Kuna wagonjwa miongoni mwetu Baba, uwakumbuke.
Hallelujah.
Wenye shida mbalimbali uwakumbuke. Tunashukuru kwa sababu tunapumua. Tunashukuru kwa sababu tunatembea. Tunashukuru kwa sababu tuko kwenye neema. Kuona tu hili jua ni neema, lakini iko siku mwanadamu atatamani kuona nusu ya mwangaza. Haleluya! Mwanadamu atatamani kupewa tone la maji. Mwanadamu atatamani angalau kufarijika. Baba, ungeifanya siku hiyo iwe leo kwa kila mmoja wetu, ili tuweze kujiokoa na ile hatari ya hasira yako na ghadhabu. Bariki ya maskani madogo, Bwana Yesu. Tazama tunavyojinyima, labda tungekuwa matajiri, labda tungekuwa hata na mengi ya starehe, lakini tukose starehe ya ulimwengu, tukaikose na mbingu. Baba, saidia sana. Tunakushukuru kwa sababu matendo yako yatufaa. Tunashukuru kwa neno la leo, katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen.